Erickson Mutisya ni kijana wa tatu kuzikwa katika kaunti ya Machakos kufuatia maandamano ya vijana dhidi ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Mutisya aliyeuawa akiwa na umri wa miaka 25 ni miongoni mwa vijana wanaodaiwa kufyatuliwa risasi na polisi wakiandamana nje ya majengo ya bunge jijini Nairobi. Maandamano yalikuwa ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka huu.
Nyinyi ndio watu ambao mnafaa msimame hata kama hamna hela, ndio mkajikomboe nyinyi na mkomboe nchi yetu ya Kenya.
Viongozi waliofika mazishini walilaumu polisi kwa utumizi wa nguvu kupita kiasi na wamesema lazima haki ipatikane.
Tulianza kupigania uhuru wa Kenya 1963 na wababu zetu wakapigana, mababa zetu wakapigana, na sisi tukapigana. Sasa watoto wetu ndio wanatupigania.
Mbunge wa Kathiani Robert Mbui anahisi haki ya vijana kuandamana inakandamizwa.
Asubuhi tuliambiwa tupige kura, tukasema wazazi wetu wamefinyiliwa, hali ya ushuru imepanda, gharama ya maisha imepanda. Tukasema kuongeza ushuru wakati huu ni kuangamiza Kenya yetu, na sisi tukasimama tukapinga. Wale vifaranga wa Ruto wakasimama wakasema yes. Tukawaambia nyinyi mumechoma Kenya. Na tukiwa pale ndio tulisikia Gen Z wamefika.
Sasa anamtaka Rais William Ruto ajiuzulu hata baada ya kuonyesha utayari wake wa kuisuka upya serikali.
Ruto, umesimamisha baraza la mawaziri, lakini hatukusema ufute ya waziri, tulisema Ruto must. Tulisema Ruto must.
Maoni yake yameungwa mkono na vijana wa kundi la Bunge la Mwananchi ambao wanahisi serikali inawanyanyasa vijana waandamanaji.
That we did not demand limited reforms. What we want is a total shutdown. The government must go down because we are the people of Kenya. Eric died while he was exercising his sovereign rights under Article 1 of the Constitution.
Mumebadilisha nchi ya Kenya, mumebadilisha continent la Afrika, mumebadilisha dunia.
Seneta wa Machakos Agnes Kavindu anataka mikakati ipangwe ya kuwakwamua vijana kutoka kwa umaskini.
For sure haingekuchukua watoto wao kufa na Gen Z kwenda kwa street ndio uweze kufanya jinsi wanavyosema. Mr. President, bado tunakuomba tafadhali wasikilize na utende haki.
Mutisya amezikwa nyumbani kwao Kisekini, eneo la Kathiani, kaunti ya Machakos, huku familia ikimwenzi kama kijana aliyekuwa na bidii na mpiganiaji haki.
A golden heart that stopped beating. Hard working hands now at rest.
A true friend I could turn to in times of good and bad.
Erickson ni kijana wa tatu kaunti ya Machakos ambao waliuawa wakati wa maandamano ya Gen Z. Wengine ni Rex Kanyike Masai na Dennis Mbuva ambao walizikwa wiki moja iliyopita. Electin Odera, K24 TV.